Ya hii serikali. Kuna verse moja nataka kuwapatia, Proverbs 28 verse 15, ndio hiyo verse ni ya hii serikali. Ya mwisho nataka kusema hivi, hatutakubali kuuziwa uoga. Msiambiwe kama Wakenya kuna kura inaweza ibiwa. Kwani ikiibiwa tutakuwa tukifanya namna gani? Watu milioni 1 wanaweza linda wananchi Nairobi, tuhakikishe hakuna kura imeibiwa.
Asante.
Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Clive Gisairo. Engoko.
Praise the Lord. God is good. Bishop, asante sana. Sisi hapa tuko kanisani, hatutaongea siasa. Tutajaribu kusema kwamba kama kanisa tuweze kumwombea Mheshimiwa William Ruto, kwa maana barabara ya Rironi Mau Summit alisema ataimaliza kabla ya Disemba, amebakisha miezi 8. Tafadhali tumuombee aweze kuimaliza. Cha pili, koti ilisema kwamba walimu 44,000 lazima awaajiri. Kwa hivyo shule zinafunguliwa wiki kesho, tuweze kumweka kwenye maombi aweze kupata pesa za kuajiri hao walimu, kwa maana kama hata waajiri, tunaomba hao walimu wa internship msiende darasani. Lingine, kushukisha bei ya mafuta. Ulisema kwamba vita vya kule nje haviwezi athiri bei ya mafuta. Kwa hivyo tunakuombea utafute ujuzi wako uache kupandisha bei ya mafuta. Mwisho, Rais William Ruto, ulituambia kwamba bodaboda inatumia mafuta ya taa. Tunakuomba utuonyeshe mahali hizo bodaboda ziko tuweze kuwapelekea vijana wetu. Asanteni sana.
Asante sana.
Kwa hivyo kama kanisa tumuombee Rais William Ruto. Asante sana.
Asante Mwesh. Daktari Mheshimiwa Daktari Oundo kutoka kule Busia akikuja, natambua Gaddafi, natambua Mheshimiwa Ken Mutuku Makueni County. Asante.
Bishop, asante sana kwa maombi. Wakristo wote tumsifu Yesu Kristo. Sisi hatuna mengi, ni kushukuru sana.